Bwana, hakuna kama wewe Mungu wetu mwema, hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe. Unastahili heshima, unastahili kusujudiwa.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo. Asante kwa wakati mzuri ambao umetupa kukuabudu na kukusifu. Tumekuabudu na kukusifu kwa sababu unastahili sifa za mioyo yetu. Hakuna mwingine anayestahili kupewa ibada, hakuna mwingine anayestahili kuabudiwa zaidi ya wewe Mungu uliyeumba mbingu na nchi na kila kinachoonekana na kisichoonekana. Mchana huu tena Mfalme, tunajiachilia mbele zako. Tunaomba Roho Mtakatifu ukatuhudumie. Tujalie kupokea neema na baraka kutoka kwako katika jina la Yesu. Amen. Shangilie Yesu kwa makofi. Ongeza makofi zaidi kwa Yesu. Ongeza makofi zaidi kwa Yesu Kristo. Amen. Tunaweza kuketi. Lina kichwa kinachosema Yesu Kristo jiwe kuu la pembeni. Yesu Kristo jiwe kuu la pembeni. Nilipokuwa na tafakari na kumuuliza Roho Mtakatifu kile ambacho naweza kusema leo, kulikuwa na ukimya wa wiki nzima. Amen. Lakini asubuhi, alfajiri na mapema ndio nikapata hichi kitu kwamba Yesu Kristo jiwe kuu la pembeni. Amen. Amen. Ni somo la muhimu sana kwa kila mwamini, kwa kila aliyeokolewa, kumfahamu Yesu Kristo kama jiwe kuu la pembeni. Ufahamu wa mwamini kuhusu yule anayemwamini ni wa muhimu sana. Ufahamu wa mwamini kuhusu yule anayemwamini ni wa muhimu sana, kwa sababu ufahamu juu ya huyo unayemwamini ndio ambao utakupa kutembea kwa ujasiri au kutembea kinyonge kutokana na jinsi ambavyo umemfahamu. Amen. Kumfahamu mtu kuna mambo mengi. Unaweza ukafahamu nguvu zake au ukafahamu udhaifu wake. Sasa sizungumzie habari za kumfahamu mtu, nazungumza habari za kumfahamu Yesu. Amen. Kwamba ukimfahamu Yesu kama jiwe kuu la pembeni, wewe kama mwamini, kunakupa aidha kutembea kwa ujasiri au kutembea kinyonge. Kutembea kwako kwa ujasiri au kinyonge kunategemeana na kiwango ambacho umemfahamu Yesu. Amen. Paulo mtume, tukisoma katika kitabu kile cha Timotheo wa pili, kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 12, yako maneno ambayo yanasemwa hapo ambayo ni mazuri sana. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 12. Tukiyasoma maandiko utaona kile ambacho mtumishi wa Mungu Paulo anakizungumza. Samahani, sio sura ya pili, ni sura ya kwanza mstari wa 12.
Sura ya kwanza mstari wa 12. Biblia hapo inasema maneno haya: kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, maana namjua yeye niliyemwamini. Tuseme wote, maana namjua yeye niliyemwamini
Maana namjua yeye niliyemwamini na kusadiki
na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda
ya kwamba aweza kukilinda
kile nilichokiweka amana kwake
kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile.
hata siku ile. Paulo mtume ndiye anayezungumza maneno haya kwamba kwa sababu hiyo. Kwa sababu gani? Ukisoma huko juu utaona anayezungumza kwamba amewekwa ili awe mhubiri na mtume na mwalimu kwa ajili ya kushuhudia na kueleza habari za Yesu Kristo. Na kwa sababu ya kazi hiyo aliyopewa kama mtume, kama mwalimu, kama mhubiri, alikutana na mateso mengi. Amen. Ndio maana hapa kwenye mstari wa 12 anaanza kwa kusema kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, wala siogopi, sifadhaiki. Kwa nini siogopi? Kwa sababu namjua yeye niliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake. Amen.
Amen.
Paulo mtume kama mhubiri wa Injili, lakini pia kama mwalimu, na sehemu nyingine anajitaja kama mkuu wa wajenzi wenye hekima. Biblia inaeleza habari nzito alizokutana nazo Paulo katika utumishi wake, jinsi alivyokutana na upinzani wa ndugu zake wa kuzaliwa kama Wayahudi, lakini jinsi ambavyo alivyokutana na upinzani wa nje, yani wa wale wasiokuwa Wayahudi, na jinsi ambavyo amepigwa mapigo mazito sana kwa ajili ya Kristo. Lakini yote katika yote ambayo Paulo mtume alikutana nayo, Paulo aliishi akitembea kifua mbele, akiwa haogopi kabisa habari za kifo. Hata akasema kufa kwake ni faida na kuishi kwake ni Kristo. Hata wakati mwingine akasema niko tayari si tu kuteswa ila hata kufa. Yote hayo yalitokana na jinsi alivyomjua Yesu Kristo. Amen. Yalitokana na jinsi alivyomjua nani? Yesu Kristo. Ukisoma katika kitabu kile cha Wafilipi, kitabu kile cha Wafilipi, utaona nini ambacho Paulo mtume anasema baada ya kumjua Yesu. Kitabu kile cha Wafilipi sura ile ya 3. Kitabu cha Wafilipi sura ya 3, nitaanzia mstari ule wa 7 mpaka mstari wa 11. Biblia inasema hivi: lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo, nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu. Angalia maneno haya, labda nirudie tena. Mstari wa 8. Naam, zaidi ya hayo yote, nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi. Tuseme wote, kwa ajili ya uzuri usio na kiasi.
Kwa ajili ya uzuri usio na kiasi.
Kwa nguvu zaidi, kwa ajili ya uzuri usio na kiasi
Kwa ajili ya uzuri usio na kiasi
wa kumjua Kristo Yesu
wa kumjua Kristo Yesu
Bwana wangu. Amen. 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 Ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu Kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Hey, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi. Yaani kila faida, kila chochote cha kuvutia katika ulimwengu huu, kila kizuri chochote, Paulo alipojaribu kukilinganisha na Kristo akakiona ni mavi. Amen. Akakiona nini? Ni mavi. Chochote ambacho unaweza kukisema, chochote ambacho unaweza kukitafakari, uzuri wake, ubora wake, uthamani wake, Paulo alipojaribu kukilinganisha na Yesu akauona uzuri wa Kristo jinsi usivyokuwa na kiasi. Chochote chochote akakiona ni kama mavi. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Aha. Ambaye kwa ajili yake nimepata hasara mambo yote nikihesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Mstari wa 10 anasema ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Sasa yote haya Paulo anakubali kupata hasara, anaona kila kitu kwake ni takataka. Siri ni kwa sababu alimjua yeye aliye mwamini. Amen. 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 Kama ni mfanyabiashara, ukijua kwa kina na mapana biashara unayotaka kwenda kuifanya na faida utakayoipata pale na kwa muda utakaotumia kitu ulicho nacho kwenye hiyo biashara, kwa sababu unajua baada ya muda si mrefu faida utakayoipata ni kubwa kuliko kile ulichowekeza, si ndio? Si ndio? Ukishajua hata kama wengine watasema lolote, lakini kwa sababu wewe umetathmini ukapata hakika kwamba katika hili sintapata hasara, sintapoteza hata kidogo, uko tayari kukomba kila kitu kuwekeza pale. Ndivyo ilivyo maisha yetu kwa Kristo. Amen. Tukimjua Yesu Kristo, uthamani wake, ubora wake, uweza wake, nguvu zake, tunakuwa tayari kuweka chochote kwake, maisha yetu yote kuyaweka kwake, tukiamini kwamba kwa kufanya hivyo hatupati hasara yoyote. Sasa Paulo mtume, kutokana na jinsi alivyomjua Yesu na kumfahamu, akawa tayari kupoteza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo utaona ni kwa msingi huu sasa ni muhimu sana kama Wakristo kumfahamu Yesu Kristo kama jiwe kuu la pembeni, ili kwa kumjua tusione shaka kuyaishi maisha yale anayotaka, kufanya chochote anachotaka. Amen. Ndio maana wakati fulani Yesu aliwahi kusema, yeyote atakayeyapoteza maisha yake kwa ajili yangu na Injili, huyo atayapata. Lakini yule ambaye ataona Kuyawekeza maisha yake kwangu na kwenye injili yangu ni kama kupata hasara, basi huyo atakuwa ameyapoteza kabisa maisha yake. Amen. Sasa maneno haya ni magumu. Ndio maana katika mafundisho haya mtu mmoja alipotokea akajaribu kumsifu Yesu kwa alivyoweza. Yesu akamwambia, kama ndivyo, kauze vyote ulivyo navyo, alafu wape maskini, njoo unifuate. Biblia inasema yule mtu aliondoka pale akiwa mnyonge. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Akajua nikienda kuuza vyote alafu nikagawia maskini, alafu nije kumfuata tu huyu mtu, hivi mimi nitaonekana nina akili kweli? Ili nitaonekanaje? Asa, kama masharti ni hayo, kama utaratibu ni huo, mimi siko tayari. Acha nibaki na mali zangu na wewe endelea na wanaokufuata. Amen. Na Yesu wala hakuhangaika wala hakuanza kumbembeleza. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alitaka mtu ambaye yuko tayari kwa moyo wake kumfuata, ili katika yote atakayokutana nayo asimlaumu mtu. Amen. Asimlaumu mtu. Sasa neno letu la msingi katika somo letu la Yesu Kristo jiwe kuu la pembeni tunalipata katika kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 118. Zaburi 118. Tasoma kuanzia mstari wa 22 mpaka mstari wa 24. Zaburi 118 mstari wa 22 mpaka wa 24. Biblia yetu inasema hivi: jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. Jiwe walilolikataa waashi. Piga kelele. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Alafu mstari wa 23 anasema neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu. Amen. Ni ajabu machoni petu. Kwa nini ni ajabu? Ni ajabu jiwe ambalo limekataliwa na waashi. Neno waashi walikuwa wanazungumziwa mafundi ujenzi. Amen. Mafundi ujenzi. Jiwe ambalo mafundi ujenzi wamelikataa. Amen. Wakalitupa, wakaliona halina kazi, wakaliona halina maana, halifai kwenye ujenzi. Limekuwa jiwe kuu la pembeni. Ni ajabu kwa mafundi, si ndio? Ni ajabu kwa mafundi, si ndio? Na hapa anasema hivi kwamba neno hili ni ajabu machoni petu, kwamba jiwe tulilolikataa kama mafundi, tulipojaribu kuliseti, tulipojaribu kuliweka, tulipojaribu kulipima kwa vipimo vyetu, tukaona halifai, tukalitupa, lakini ghafla limekuwa jiwe kuu la pembeni. Anasema hapo kwamba neno hili ni ajabu machoni petu. Bwana asifiwe sana. Nalo ni ajabu machoni petu. Siku hii ndio aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. Amen. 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 Nini maana ya jiwe kuu la pembeni? Nini maana ya jiwe kuu la pembeni? Mafundi ujenzi wale wa zamani katika Israeli ile ya kale, katika kujenga kwao kulikuwa na jiwe kubwa kuliko mawe yote ambalo lilichongwa na kuandaliwa kwa ustadi usio wa kawaida ili liwe jiwe la msingi Katika ujenzi. Amen. Ili liwe jiwe la msingi katika ujenzi. Na kutokea kwenye lile jiwe nyumba ilisetiwa. Lile jiwe ndio lilitoa mwongozo. Amen. Hata mafundi wa leo wanapoanza kujenga wanashughulika kwanza na kwenye kona, si ndio? Wanaziseti zile kona vizuri, kwa sababu zile kona sasa ndio zinaamua namna lile jengo litakavyoweza kushikana. Na kama fundi atakosea kwenye setting ya kona, hiyo nyumba haiwezi kusimama. Na hata ikisimama, wakipita watu wataiona jinsi ambavyo imekaa tofauti. Na ikitokea kama ni tetemeko, inaweza ikaanguka. Kwa nini? Kwa sababu ilikosewa kwenye lile jiwe la pembeni, ilikosewa kwenye zile kona ambako ndiko unatoka mwongozo wa namna nyumba inavyoweza kushikamanishwa na kuwa bora. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa jiwe kuu la pembeni lilikuwa ni jiwe ambalo liliandaliwa vizuri kabla ya mawe mengine yote, kwa sababu uimara wa hilo jiwe ndio ambao ungeamua ubora wa hiyo nyumba inayojengwa. Amen. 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 Sasa Yesu Kristo amewekwa na Mungu kuwa jiwe kuu la pembeni, kwa sababu sisi sote tuliookolewa kimaandiko tunaitwa ni mawe yaliyo hai. Amen. Ni mawe yaliyo hai ambayo tunashikamanishwa pamoja na msingi wetu akiwa ni Kristo Yesu. Amen. Tunashikamanishwa. Kilichotuweka pamoja hapa ni imani yetu. Amen. Kwamba sote tunaamini katika Kristo. Hata kama mwingine hajaokolewa, lakini kuja kwake hapa kuna tabiri kile ambacho ameshakifikiri ndani yake na kuamua kukifanya, kwamba ninaenda pale nikaamue kuingia kwenye ile imani ili nikawe mwenye imani moja na walioko pale, kwa sababu nimeona hakika ya imani yao kwamba ni imani sahihi katika Kristo. Sasa sisi sote kama mawe yaliyo hai tunashikamanishwa na kuungamanishwa vyema pamoja na Kristo akiwa ndiye jiwe kuu la pembeni, akiwa ndiye msingi wetu. Ndiyo maana sasa ukisoma katika kitabu cha Waefeso sura ile ya pili, Waefeso sura ile ya pili, Waefeso sura ya pili, tuangalie pamoja katika kitabu cha Waefeso sura ya pili, Waefeso sura ya pili, ukianzia mstari ule wa 19 mpaka mstari wa 22. Waefeso 2:19 mpaka 22, Biblia inasema, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ni wenyeji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Tuseme wote, naye Kristo Yesu mwenyewe. Tuongee basi kwa nguvu kanisa. Naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Ni jiwe kuu la pembeni. Mstari wa 21. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana.
Na tunafahamu kwamba sisi sote tuliookolewa, kila mmoja kwa nafsi yake ni hekalu la Mungu, si ndio? Ni nyumba ya Mungu. Lakini mtu anakuwa hekalu la Mungu ikiwa msingi wake au majenzi yake yameungamanishwa na kushikamanishwa vema na jiwe kuu la pembeni ambalo ni Kristo Yesu. Hapo ndipo mtu anakuwa hekalu la nani? La Mungu. Amen. Amen. Mstari wa 22. Katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Katika yeye, katika yeye huyo jiwe kuu la pembeni, sisi wote tumejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaanza kwa kusema tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Kila mmoja alikotoka na kufika hapa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa damu na nyama, anaonekana ni mtu anatembea, anapanda gari, anaendesha gari, anaenda anakoenda. Lakini katika ulimwengu wa roho, kila mmoja alikotoka anaonekana ni jiwe linalisogelea jiwe lenzake, ili kushikamanishwa vema, ili kwa pamoja tuwe maskani ya Mungu katika Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pamoja tuwe maskani ya Mungu. Mwambie jirani yako, nimekuja hapa leo na siku nyingine zote nimekuwa nikija ili nijengwe niwe maskani ya Mungu katika Roho. Manake hakuna maana yoyote ya kuweko hapa kama huungamanishwi, kama huunganishwi na jiwe lingine kuwa maskani ya nani? Ya Mungu. Yaani kama hauna mpango wa wewe kuwa nyumba ya Mungu, kama hauna mpango wa wewe kuwa maskani ya Mungu, manake kuwepo kwako kanisani hakuna maana yoyote. Amen. Hakuna faida yoyote. Ndio maana anasema kuanzia sasa ninyi si wageni, sio wapitaji, sio watu ambao mmekuja tu kupita njia, sio watu ambao mmekuja kuangalia kwamba huu nyasi nini kinachoutikisa, ni upepo au nini. Sio watu ambao mmekuja kukagua kwamba hapa ni watu wanaovaa mavazi mororo ya thamani au ya bei che. Sicho lengo, lakini nasema bali ni wenyeji pamoja na watakatifu.
Amen.
Ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
Amen.
Amen. Watu wa nyumbani mwake Mungu, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Kristo Yesu akiwa ndiye jiwe kuu la pembeni. Amen.
Amen.
Sio ile lugha unayosikiaga kwamba kanisa halijajengwa kwa wachungaji, halijajengwa kwa wainjilisti, limejengwa sijui kwa mitume na manabii. Sio wale unaowajua. Kinachozungumziwa hapa ni kwamba hawa mitume na manabii wanaotajwa hapa, imani yao na msingi wao, jiwe lao la pembeni ni Kristo.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Paulo hasemi mnifuate mimi kwa sababu mimi ni mtume na mtume ndiye mwenye dhamana ya kufuatwa. Anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Amen. Kwa hiyo hatufuati kwa sababu huyu mtu ni mtume. Kwa hiyo kwa sababu ni mtume basi anastahili kufuatwa. Hapana. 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 Huyu.
Awe na yeye ni jiwe lililojengwa na kushikamanishwa vyema na jiwe kuu la pembeni. Huyu nabii naye lazima awe jiwe lililojengwa na kushikamanishwa vyema na jiwe kuu la pembeni. Kwa tunamfuata yeye na kumsikiliza yeye kama yeye anavyomfuata Kristo. Amina kanisa la Bwana.
Amen.
Amina watu wa Mungu.
Amen.
Amina watu wa Mungu.
Amen.
Anasema mmejengwa juu ya msingi. Tena sio misingi, haiko mingi, ni mmoja. Mwambie jirani yako msingi ni mmoja.
Msingi ni mmoja.
Piga kelele, msingi ni mmoja.
Msingi ni mmoja.
Paulo mtume anasema mimi kama mkuu wa wajenzi nimekwisha kuweka msingi na kila mtu aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Hasemi kwamba nimekwisha kuweka misingi. Misingi haiko mingi. Amen.
Amen.
Misingi mingi ni ile ya nyumba zetu tunazojenga. Ndio kila mtu anajua msingi wake anavyofanya nini, anavyojenga, anayejengea tope, anayejengea mawe, anayejengea tofali za namna gani, anajua mwenyewe. Lakini hapa msingi ni mmoja, na msingi ni Kristo, kwamba yeye ndiye jiwe kuu la pembeni na msingi wote umejengwa juu yake. Sasa kila mjenzi anayepewa dhamana ya kujenga anatakiwa aangalie jinsi anavyojenga juu yake.
Amen.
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 Kwa lugha nyepesi, awe makini jinsi anavyojenga juu yake. Kwa nini? Kwa sababu anasema mwisho wa kila kitu, kazi ya kila mtu itapimwa. Sasa kama alijenga kwa nyasi kwenye ule msingi, kama alijenga sijui kwa nini kwenye ule msingi, kazi yake itafanya nini? Itapimwa. Na itakapopimwa, kama ndio hivyo, maandiko yanasema wala haitakaa. Amen.
Amen.
Amen. Anasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, kwa sababu mitume na manabii wanaweza kuwa wengi, lakini msingi ni mmoja. Amen.
Amen.
Piga kelele, lakini msingi ni mmoja.
Lakini ni msingi ni mmoja.
Ongea basi kwa nguvu.
Lakini msingi ni mmoja.
Kwa nguvu zaidi.
Lakini msingi ni mmoja.
Ile falsafa ya kila mtu anajua alivyoitwa ni 50-50. Nusu na sadiki, nusu si sadiki. Kwa sababu inakuwa na maana tofauti kwamba kila mtu anajua jinsi alivyoitwa, kwa maana ya kwamba kile anachokifanya hata kama hakijajengwa huku, wewe hujui alivyoitwa. Amen. Kila mtu ameitwa kwa namna yake, lakini aliyetuita ni huyu mmoja. Amen. Kwa hiyo kila mmoja kwa jinsi alivyoitwa na maelekezo aliyopewa, aangalie jinsi anavyojenga juu ya huo msingi ambao mkuu wa wajenzi alishauweka, ili kazi yake ikipimwa isipotee, ikae. Amen.
Amen.
Kila mtu na imani yake, sawa, lakini kila mtu na aangalie hiyo imani yake aliyonayo, kwamba hiyo imani yake, msingi wake, majenzi yake yamejengwa kwenye nini? Yamejengwa kwenye neno la Kristo au yamejengwa kwenye mawazo ya mtu? Amen. Kwa sababu katika kitabu cha Warumi, kama sikosei, sura ya 10, Warumi sura ile ya 10 na mstari wa 17. Warumi 10 ukianzia 16 mpaka 17. Warumi 10 ukianzia 16 mpaka 17, maandiko yanasema, lakini si wote walioitii ile habari njema. Kwa maana Isaya asema, Bwana, ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kristo ambaye ndiye jiwe kuu la pembeni. Amen kanisa.
Amen.
Imani, kila mtu na imani yake. Hiyo ni falsafa ya shetani.
Tulio katika Kristo tuna imani moja. Piga kelele, imani moja.
Imani moja.
Ongea basi kwa nguvu kama unataka kuongea.
Imani moja.
Piga kelele zaidi.
Imani moja.
Imani moja. Lakini kila mtu ana imani yake. Kila mtu ana imani yake. Usiingilie imani yangu. Imani yangu mimi ni ya kwangu na wewe ni ya kwako. Hiyo ni namna, ni mfumo wa kitendawili, kile kinachosema pita huku na mimi nipite huku, lakini tukutane kwa nani? Kwa mjomba. Sasa hicho ni kitendawili. Imani ya Kristo ni moja, kwamba hakuna kupita huku, hakuna kupita huku. Sisi wote tunajengwa kwenye msingi mmoja, imani moja, roho mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Anasema na kusikia huja kwa neno la Kristo. Huyu Kristo ambaye ndiye Waefeso anasema ndiye jiwe kuu la pembeni ambalo sisi sote kama mawe yaliyo hai tunajengwa na kushikamanishwa vyema katika yeye. Amen. Lakini ukiangalia kitabu kile cha Isaya sura ya 28. Isaya sura ya 28 utaona maneno ya Nabii Isaya katika kuzungumzia habari za Yesu Kristo kama jiwe kuu la pembeni. Isaya 28 mstari wa 16 mpaka wa 17. Kitabu cha Isaya sura ya 28 mstari wa 16 mpaka wa 17. Biblia inasema hivi: kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama, naweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa. Amen. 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 Jiwe lililojaribiwa likathibitika. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara, yeye aaminie hatafanya haraka. Jiwe lililo pale mwanzo nimetangulia kusema kwamba jiwe la pembeni liliandaliwa mapema kabla ya mawe mengine yote. Amen. Amen. Liliandaliwa mapema kabla ya mawe mengine yote, kwa umakini, kwa ustadi wa hali ya juu. Thamani yake ilikuwa ni mbali na yale mawe mengine. Maanake haya mawe mengine hayakufikia thamani ya hili jiwe la pembeni. Liliandaliwa kwa thamani kubwa, kwa sababu ndilo lingebeba uimara wa nyumba. Sasa hapa maandiko yanazungumza vizuri kabisa. Anasema liwe msingi jiwe, liwe msingi jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani. Piga kelele, lenye thamani.
Lenye thamani.
Kwa nguvu zaidi, lenye thamani.
Lenye thamani.
Na hapa anazungumziwa Kristo Yesu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hili ndio jiwe ambalo Daudi anasema lilikataliwa na waashi, lilikataliwa na mafundi ujenzi, lakini Mungu ameliweka liwe jiwe kuu la pembeni. Ndio maana mitume walipokuwa na ubiri mapema baada ya Yesu kupaa, injili yao ilijengwa hapo kwamba huyu Yesu ambaye ninyi mlimsulubisha, mkamuua, mkamkataa, huyu ndiye ambaye Mungu amemweka kuwa jiwe kuu la pembeni. Wayahudi walishangaa, gundua kwamba sio wakati wao, lakini walichunguza chunguza, Kwa sababu na wao walitamani. Ndio maana hata malaika walioko mbinguni leo, Biblia inasema wanatamani kupewa nafasi kuja kuihubiri injili hii ambayo tunaihubiri leo, ili waje waeleze habari za jiwe kuu la pembeni, kwamba huyu Yesu ndiye amewekwa na Mungu kuwa mwamuzi, na ya kwamba hapana wokovu kwa mwingine awaye yote isipokuwa ni kwa yeye. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Achana mitume wa Kariakoo, malaika wa mbinguni wanatamani kuja kuhubiri habari za Yesu kama njia, kweli na uzima. Wanatamani kuja kushuhudia habari za imani hii iliyojengwa katika msingi imara, ambao anasema hapa kwamba yeye aaminie hatafanya haraka. Aliyeamini na kujengwa kwenye huu msingi hatakuwa mtu wa papara, hatakuwa mtu wa haraka haraka, kwa sababu anajua uimara wa alikojengwa. Haogopi upepo, haogopi dhoruba, haogopi chochote, anamjua yeye aliye mwamini. Sema amen kanisa. Sema amen kanisa. Sema amen kanisa. Mstari wa 17 katika hiyo Isaya 28 mstari wa 17 anasema hivi, nami nitafanya hukumu kuwa ndiyo kanuni na haki kuwa ndiyo timazi, na mvua ya mawe itachukulia mbali hilo kimbilio la maneno ya uongo, na maji yatapagarikisha mahali pa kujisitiri. Amen. Yesu akasema juu ya nyumba iliyojengwa juu ya mchanga, nini kitatokea mvua, mafuriko yatakapokuja na upepo utakapovuma? Anasema maji yatapagarikisha. Imani ambayo haijajengwa katika msingi, yakija mafuriko inagarikishwa, inaondolewa. Inaondolewa. Amen. Inaondolewa. Lakini kama kuamini kwako kulijengwa katika Kristo, nataka nikwambie, si hakuna chochote, hakuna chochote kitakachokung'oa. Sema amen. Sema amen. Piga kelele, sema kama nimejengwa kwa Kristo Yesu, hakuna chochote. Piga kelele kama mtu anayejiamini, hakuna chochote wala lolote litakalonihamisha. Hakuna chochote wala lolote litakaloning'oa. Hutang'olewa mpendwa, kwa sababu kina chako kimeenda chini sana. Kina chako kimeenda chini sana. Watachimba wenye sururu, watachimba wenye mashoka, watachimba wenye kila chochote ili kutikisa imani yako, ili kuyumbisha imani yako. Lakini kadiri wanavyokutikisa ndio kama wanakumwagilia maji ili wa imara zaidi, ili wa imara zaidi, ili wa imara zaidi. Ndio maana mateso kwa Wakristo, watu waulize tangu huko nyuma, watesi ambao wamekuwa wakiwatesa Wakristo, walipowatesa Wakristo ndio imani yao ilikuwa imara zaidi. Sijui kama naelewa. Amen. Mkristo akipata raha, Mkristo akipata raha, akistarehe kila kona, imani yake huyumba, hushuka. Amen. Hushuka. Lakini Mkristo, yani kipimo cha Mkristo sio mafanikio aliyo nayo na maneno anayoongea. Kipimo cha Mkristo ni mateso aliyo nayo na jinsi anavyosimama katika imani yake. Amen. Hicho ndio kipimo, kwa sababu imani ya Kristo, imani ya Ukristo ikiteswa, ikipigwa, ni kama vile unamwagilia zege maji. Zege ukimwagilia maji ndio linayeyuka eti? Linafanyaje?
Linafanyaje kanisa? Linakuwa imara. Muulize jirani yako, je, wewe ni zege? Amen. Kwa sababu likimwagiliwa maji ile zege, mafundi wale watatoa maelekezo kwamba mwagilia maji, mwagilia asubuhi, mwagilia jioni, mwagilia asubuhi, mwagilia jioni. Maji mengi yaende hapo kwa sababu ndio yanaliimarisha. Sasa mateso kwa Mkristo ni kama kumwagilia maji zege. Sema amen. Sema amen. Ni kama kumwagilia maji zege. Anazungumza hapo kwamba hakuna ataifanya haki kuwa sijui nini, ataifanya kuwa kipimo. Kipimo ni haki, atapima, lakini imani ya huyu haitatetereshwa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana kujengwa juu ya Kristo Yesu kama jiwe kuu la pembeni. Usijengwe juu ya miujiza. Mwambie jirani yako, usijengwe juu ya miujiza. Na hata kanisa likijengwa juu ya miujiza litakufa hivi karibuni. Kanisa halijengwi juu ya miujiza. Msingi wa kanisa ni neno. Amen. Na neno ni Kristo. Kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza, kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza, kuanzia mstari wa kwanza kabisa. Yohana sura ile ya kwanza na mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 3. Biblia inasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Amen. Amen. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo kusema kwamba tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii na Kristo Yesu akiwa ndiwe jiwe kuu la pembeni, maana yake tumejengwa juu ya Kristo. Maana yake huyo Kristo tunayemzungumzia sisi kwetu Kristo sio nabii fulani, sisi kwetu Kristo sio mtume fulani, sisi kwetu Kristo ni Mungu 100%. Sema amen. Sema amen. Sisi kwetu Kristo Yesu sio nabii wala hahitaji kumung'unya maneno, mpendwa. Sema tu amina. Sema tu amina. Ukimchukulia Yesu kama nabii utaishi chini ya kiwango. Ukimchukulia Yesu kama mtume utaishi chini ya kiwango. Yeye ni Mungu wa pekee. Angalia kitabu cha Tito. Kitabu cha Tito. Kitabu kile cha Tito, waraka wa Tito sura ile ya pili. Kitabu cha Tito sura ile ya pili mstari, anzia mstari ule wa 11 mpaka mstari wa 14. Tito sura ya pili mstari wa 11 mpaka wa 14, Biblia inasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Tuseme wote, Mungu mkuu. Ongea basi kanisa, tatizo nini wapendwa? Sema basi, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Hebu muulize jirani yako, una shida gani kwani? Mshike mkono, muulize una matatizo gani? Amen. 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 Unajua kelele nazo zinayakimbiza mashetani. Amen.
Kelele yako sio kelele ya kawaida, ni kelele ambayo ndani yake iko nguvu ya Mungu. Ni kelele yenye Mungu ndani yake. Nasema ni kelele yenye Mungu ndani yake. Kwa hiyo kwa kupiga kelele pale unapoongea, ujinga unaondoka ndani yako, kweli inaingia ndani yako, na kweli ikiingia, hiyo kweli inakuweka huru kwa jina la Yesu. Kwa sababu kinachomweka mtu huru ni kweli aliyoifahamu. Sasa ukishamfahamu Yesu Kristo kama Mungu mkuu na Mwokozi wetu, sasa unatishwa na nini kingine? Kwa hiyo Yesu sio nabii kama manabii wengine. Hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye huyo alikuwa Mungu, na wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Kwenye kitabu cha Mithali, Yesu Kristo anatajwa kama stadi wa kazi, stadi wa kazi, mtendaji mkuu wa ile kazi ya uumbaji, na Baba alikuwa akifurahia uwepo wake. Amen. Unajua, ili uishi maisha ya raha mpendwa, unatakiwa umjue Yesu. Sema tu amina. Unatakiwa tu mjue Yesu. Ndio maana Biblia inasema mjue sana Bwana, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Sasa Mungu unayetakiwa kumjua sana ndiyo huyu Yesu Kristo. Mjue sana ili uwe na amani. Ukimjua Yesu, Paulo tulikosoma kule nyuma anasema nimjue na uweza wa kufufuka kwake. Alafu ukikaa chini ukaanza kutathmini, Daudi alifufuka? Hapana. Musa alifufuka? Hapana. Eliya alifufuka? Hapana. Joshua alifufuka? Hapana. Elisha alifufuka? Hapana. Na ni nani yule alifufuka? Hapana. Yesu alifufuka? Ndiyo. Allah. Amen. Kwa sababu wote hawakufufuka. Wote makaburi yao ukienda kufukua mifupa yao ipo. Lakini ni kaburi moja duniani tangu ulimwengu umeumbwa, ni kaburi moja liko wazi ambalo aliyewekwa ndani yake hayupo, wala mifupa yake haipo. Yuko juu, ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi, anatuombea. Na huyo ndiye tunayemtumaini, huyo ndiye tunayemwamini, huyo ndiye tunayemtegemea kwamba siku moja atarudi kutuchukua, kutupeleka kwake, ili pale alipo na sisi tuwepo. Kwa kama tungekuwa tunamwamini ambaye hakufufuka, Paulo mtume anasema kwenye kitabu cha Wakorinto kwamba imani yetu ingekuwa bure. Tena tungekuwa maskini kuliko wote. Pale chasema lakini sasa Kristo amefufuka, limbuko lao waliolala. Limbuko maana yake ni wa kwanza. Yesu alifufuka wa kwanza, ili na sisi tulio wake na wale walio wake watakaolala katika yeye watafufuliwa. Watafufuliwa, watafufuliwa. Kwa hiyo imani yetu ni imani thabiti, ni imani isiyopaswa kutiliwa mashaka, ni imani ya kweli ambaye aaminie na kujengwa kwenye hiyo imani hatayeyushwa wala kupelekwa na mafuriko yoyote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huwa tunapata shida kwa sababu tunajaribu kujenga imani yetu kwenye vitu vingine. Ukijenga kwenye vitu vingine utahangaika kweli mpendwa, na utapata shida. Mwambie jirani yako, na utapata shida. Tena kweli kweli. Maana miungu yote unaijua haina uwezo wa kuokoa wala haijawahi kuwasaidia walioitegemea. Yenyewe ina macho lakini haioni, ina kinywa lakini haisemi, ina miguu lakini haitembei. Sasa kama imani yako imejengwa hapo utahangaika, lakini kama imejengwa kwa huyu mwanaume, kama imejengwa kwa huyu mfalme, nataka nikwambie utatembea kifua mbele. Hautaogopa kifo. Paulo aliona kufa kama fursa. Yaani mauti hii ambayo unashughulika nayo na kuikemea kila siku, Kwa Paulo ilikuwa ni opportunity. Sema amen. Ilikuwa ni fursa. Ilikuwa ni nini? Fursa. Na hapa sizungumzii ile mauti nyingine ile ya kichawi na kipepo, ile unatakiwa kushughulika nayo. Amen. Lakini hii mauti ambayo unaikemea, shindwa kwa jina la Yesu, niachie, huwezi kunichukua. Paulo alipotishiwa na shetani kuua, akasema kufa kwangu ni faida. Nakuua, kufa kwangu ni faida. Basi labda liishiishi litarudi nyuma, kuishi kwangu ni Kristo. Sasa unajua shetani alijiondokea tu. Amen. Amen. Shetani anacheza na mentality yako, ufahamu wako ndio ambao shetani anacheza nao. Amen. Amen. Ndio maana shetani anapotaka kukutikisa anaangalia unaamini nini, umejengwa kwenye nini. Akikufanyia akaona utikisi, akaona utikisiki, huwa anaondoka. Amen. Anajua kwamba hana uwezo wa kuua. Nataka nikwambie shetani hana uwezo wa kuua. Ana uwezo kwa wale wasio na Kristo, lakini kwa wewe mwenye Kristo hana nguvu kabisa. Sema tu amina. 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 Kwa hiyo imani yako ikijengwa hapo, maana yake ni kwamba Mungu hawi Mungu kwa sababu kwenye pochi kuna hela. Mungu hawi Mungu kwa sababu umekula ugali, nyama au pilau. Kwa kweli mimi napenda nyama, lakini nyama sio nafasi ya Mungu. Amen. Kwamba nimekula nilichokula, sijala kabisa, napita wapi, bado Yesu ni Bwana. Bado Yesu ni Bwana. Amen. Na mimi namuomba Mungu hapo kwamba iwe itakavyokuwa, itokee itakavyotokea, lakini Yesu abaki kuwa Bwana ndani ya moyo wangu, ili kama inalazimika kufa basi niende pamoja naye. Amen. Amen. Kwa hiyo usijenge imani yako kwenye vitu, na shetani atakutikisa kisha ona imani yako umejenga humo. Mungu, ukinipa fedha nitakushukuru, nisipokupa au nishukuru, si ndio maana yake? Amen. Ukinipa pesa nitakushukuru. Ukinipa hiki Mungu, yani utakuwa hivi. Mungu asema, kwa hiyo wewe, mimi ni Mungu mpaka nikupe. Sasa kwa taarifa yako, mimi nadumu wa kuaminiwa. Kwenye kitabu cha Timotheo, sasa anadumu wa kuaminiwa. Hata kama dunia nzima, niwahi kufikiri, hata kama dunia nzima hawataamini, yani yeye ni wa kuaminiwa. Hakuna limited kama huyo. Hakuna top zaidi ya huyo. Amen. Yaani jaribu kuwaza hiyo jeuri ya hali ya juu. Jaribu kuwaza huo uwezo wa kipekee kwamba anadumu wa kuaminiwa. Hata kama ulimwengu mzima hautamwamini, lakini yeye anadumu wa kuaminiwa. Ndio maana akajitambulisha kwa Musa akasema, mimi ni niko ambaye niko. Siko kwa sababu leo Musa umeniona. Mimi niko ambaye niko. Kwa Yohana akasema, mimi nilikuwepo, nitakuwepo na nitaendelea kuwepo. Mungu Mwenyezi. Amina. Amina. Sasa angalia maneno ya Yesu kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 21 mstari wa 42. Alafu tutakupa nafasi kuomba, kujiungamanisha na jiwe kuu la pembeni. Alafu kutokea hapo mwambie kwamba unataka akufanyie nini. Amen. Kitabu cha Mathayo sura ya 21 na mstari wa 42. Mathayo 21:42 anasema, Yesu akawaambia, Hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Ni Yesu anathibitisha kwamba maandiko yanasema nini? Amen. Maandiko yanasema nini? Yanasemaje? Hamjasoma nyinyi katika maandiko? Sasa ukifuatilia kisa hicho hapo juu utaona sababu za kufikia hapo, alivyoeleza juu ya yule bwana mwenye shamba, mwenye nyumba aliyepanda shamba la mzabibu, akazungusha uzio, akaweka mtunzaji wa lile shamba ili wawe wanalitunza na kulihudumia lile shamba. Na yule bwana akawa na watuma watumishi kuja kulikagua shamba lake, lakini kila mtumishi aliyetumwa alifanya nini? Aliuawa. Aliuawa. Walimfanya vibaya, walimfanya walioona vema machoni pao, lakini mwisho yule bwana akasema, nitamtuma mwanangu wa pekee, labda watamheshimu huyo. Lakini alivyokuja, mstari wa 38, Biblia inasema wa 37 mpaka 38, mwishowe akamtuma mwanawe kwao akisema, watamstahi mwanangu, watamheshimu mwanangu, watamstahi mwanangu. Mstari wa 38. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumuue tutwae urithi wake. Tumuue tutwae urithi wake. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu, atawatendaje wale wakulima? Amen. Ambao wameua watumishi wake na mwisho wakaua mwanae, atawatendaje? Atawatendaje hao wakulima? Wakamwambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake. Sasa hapo chini ndio Yesu anaeleza kwamba sasa nyinyi ambao mmeelewa mfano huu na kuufafanua kwa maana hiyo, hamjasoma katika maandiko kwamba jiwe walilolikataa waashi hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni? Kwani hampati ufunuo kwamba hilo jiwe la pembeni lililokataliwa ambalo nabii Isaya anatoa unabii ni nani? Hamsomi maandiko kwamba ni wangapi ambao Mungu amewahi kuwatuma kwa ulimwengu huu na jinsi wa ulimwengu walivyowatenda? Na mimi ndiyo mwana nimetumwa sasa. Manake kuuawa kwa yule mwana kuna tabiri kifo ambacho Kristo angekufa kwa dhambi zetu, na sisi wenyewe wenye dhambi ambao ndio tulistahili ukombozi tukiwa ndio tunamuua. Amen. Amen. Sasa nasema huyu mwenye shamba atakapokuja atawafanyaje hawa watu? Asema atawaangamiza vibaya, na hilo shamba atawapangisha watu wengine watakaompa matunda kwa wakati wake. Amina kanisa la Mungu.
Amen.
Amina kanisa la Mungu.
Amen.
Amina kanisa la Mungu.
Amen.
Manake hapa Yesu Kristo anajizungumzia yeye sasa kama mwana pekee atokaye kwa Baba ambaye amekuja kwa dhumuni la kuokoa. Lakini ajabu, sisi tulioletewa msaada, sisi tulioletewa msaada ndio tulikuwa wa kwanza kumkataa, kumtupa nje. Lakini Yohana 1:12, Yohana 1:12 anasema naye alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio hao waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mtu, Bali kwa Mungu, ambao ndio sisi sasa, ambao baada ya kumpokea na kufanyika kuwa watoto wa Mungu ametujenga kwenye msingi wake ili sisi tuwe warithi pamoja naye. Amen.
Amen.
Ndio maana yeye anaitwa mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi, ili sisi tuwe warithi pamoja naye. Tuwe warithi pamoja naye. Sasa tukilijua hili, imani yetu tutaomba sana ijengwe hapo. Amen. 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 Hata kama ulikuwa hujajengwa, ukimng'ang'ania Bwana atakujenga katika jina la Yesu. Atakujenga katika jina la Yesu. Atakujenga katika jina la Yesu. Na ukishajengwa hapo, utatembea kifua mbele. Utatembea kwa ujasiri. Hautaogopa chochote. Hautaogopa lolote, kwa sababu unamjua uliyemwamini. Hata litakapokuja swala la kumuomba, utamuomba kwa uhakika, kwa sababu unajua ni baba yako, ni Mungu wako, ni kimbilio lako, ni msaada wako, ni tabibu wako, ni mponyaji wako, ni mlinzi wako, ni amani yako. Amen. Utamwambia Yesu, hebu nijenge, hebu niungamanishe, hebu niungamanishwe na wewe Yesu. Wewe uwe kwangu jiwe kuu la pembeni, ili pepo na dhoruba vitakavyokuja visiniumbishe, visinipeperushe kama jani, visinipeleke kokote, kwa sababu nimejengwa na kushikamanishwa. Nisiogope chochote. Na kwenye hii dunia lazima ukutane na utakayokutana nayo, hiyo lazima. Amen. Lazima ukutane nayo. Hata ungeomba kwanza, ukiomba sana ndio shetani anakuja karibu zaidi. Amen. Amen. Kama uombi, hana mpango na wewe, ni wa kwake. Lakini ukianza kuomba sana, kadiri unavyoomba unamfanya asogee. Anasogea, anasogea, anaelekeza nguvu zake zote kupambana na wewe kwa kuamini kwamba anaweza kukuzimisha. Kwa hiyo kadiri unavyomsogelea Mungu zaidi, unasema mimi nitamsogelea Mungu sana, yaani niwe karibu na Mungu ili majaribu yasije. Upako unaita matatizo. Yaani ukishapakwa mafuta ndio umeita nini? Matatizo. Ndio unawaita maadui. Unaziita shida. Unayaita, yanakuja, yanataka yaje yapambane, yaje yapambane, yaje yapambane, yaje yapambane, yaje yapambane. Kwa hiyo ukiomba, ukifunga sana ukasema oh, haleluya, sasa shetani hawezi kunisogelea tena. Sasa hapa yani hakuna jaribu litakaloinuka kwangu. Wewe utakudanganya nani? Kwa hiyo hakuna namna ambavyo hutakutana na shida, hakuna namna ambavyo hutakutana na vurugu kwenye hii dunia, lakini ile vurugu na ile shida utakayokutana nayo ikufanye kuwa shahidi wa Yesu Kristo na wa mateso yake zaidi. Ndio maana nasema tumepewa kwa ajili ya Kristo, tumepewa si kumwamini tu, ila na kuteswa pamoja naye. Paulo huyu aliyekuwa na wingi wa mafunuo, ambaye anasema ni mkuu wa wajenzi, anasema kwa ajili ya Kristo nimepatikana na haya yote. Alipatikana na kila alichokutana nacho kwa sababu alijengwa kwenye Kristo. Kwa hakuna mahali utafika utasema sasa kila kitu ni shwari. Hakuna, hakuna, hakuna. Kwa hiyo sharti ujengwe kwenye msingi ulio imara. Shahidi, tunaposema shahidi wa Kristo katika lugha ya Biblia, katika lugha ya duniani, shahidi ni mtu aliyeshuhudia jambo. Kwa hiyo anatoa uthibitisho mbele ya wengine kwamba hiki nilikiona. Lakini upande wa Kristo, shahidi ni yule anayeendelea kusimama katika imani yake pamoja na mateso anayokutana nayo. Huyo ndio anaitwa shahidi wa Kristo. Kwamba Unaendelea kusimama? Je, umwachi Yesu? Mwangalie machoni, muulize, je, umwachi Yesu? Muulize tena, je, umwachi Yesu? Wote tukakugeuka, hautamwacha Yesu. Amen. Wote tukakugeuka, tukawa kama vile hatukuwahi kukufahamu, na tukasema yote tunayoweza kusema, na tukaongea vizuri kwa sababu tunakujua. Tukaa karibu na mimi namfahamu mama mchungaji. Namfahamu. Nyinyi mnaongea, mimi namfahamu. Kwa unaposema ninasema ukweli, mimi namjua. Sasa nyinyi msiomjua na mimi ninayemjua nani na mimi ndio najua. Kwa nachosema jamani ndio hivyo. Pamoja na hayo, Kristo anataka usimame.
Amen.
Amen. Amen. Kwa sababu msaliti hatokagi nje. Msaliti anatoka nje, anasaliti nini sasa? Msaliti anatoka ndani yetu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Adui wa mtu ni wa adui wa mtu wa nyumbani mwake. Daudi anasema waliokula chakula changu ndio wameniinulia nini? Adui hatokagi nje. Na hakuna adui wa mtu kwa asili. Hakuna adui. Adui waliwahi kuwa marafiki wakahitilafiana, ndio adui kazaliwa hapo. Kwa hiyo hakunaga adui wa mtu, hatujawahi kuonana, hatujawahi kufahamiana, hatujawahi kusaidiana kwa lolote. Nigeuke tu niwe adui yako kwa kipi? Amen. Amen. Lakini imani yako ikijengwa ikaungamanishwa na jiwe kuu la pembeni, maanake ni kwamba wewe macho yako, akili yako, ufahamu wako, nguvu zako, moyo wako, kila kitu umeweka kwa Yesu. Amen. Amen. Kwamba mimi ni kwa ajili ya Yesu, sio kwa ajili ya marafiki. Mimi ni kwa ajili ya Yesu, sio kwa ajili ya hiki. Kwa hiyo rafiki akija karibu, akiondoka kwa heri. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Sema amen. Jifunze hivyo, kuwa hivyo. Akija karibu, akiondoka bye bye. Alafu akiongea sana mwambie weka akiba ya maneno, kwa sababu kuna siku tutaonana. Ili tukionana usione aibu kunijia. Weka akiba ya. Ndio maana mtu akikutukana usimtukane, mwambie tu wewe neno moja, mwambie weka akiba ya maneno, bakiza, usimalize yote mpendwa, ili hayo uliyoyabakiza yakusaidie siku ile kwamba jamani, yani nililazimika tu, lakini kwa kweli nilikuwa nakupenda. Nimwambie karibu. Tusimame juu kwa miguu yetu. Tutaimba huo wimbo wa hiyo biti, alafu utajinyenyekeza kwa Bwana. Utajinyenyekeza kwa Bwana. Utajinyenyekeza kwa Bwana. Sijui kwako Yesu Kristo ni nani? Karibu mchungaji. Sijui kwako Yesu Kristo ni nani? Sijui, sielewi. Simama tu kwa miguu yako. Tafakari, tafakari, tafakari. Tafakari. Tafakari, tafakari.
Tuimbe wote, nataka nimjue Yesu.
Wokovu wake kamili. Inua mikono yako mbele za Mungu. Inua mikono yako juu kabisa. Moyo wako unatamani kukaa na nani kwa mazungumzo zaidi? Nani unaamini ukikaa naye kwa mazungumzo kwa muda mrefu, ukitoka hapo utakuwa salama rohoni mwako? Ni Yesu Kristo ambaye ametualika, anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yeye amesema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Anasema mzigo wake ni mwepesi na nira yake ni laini. Huyu ukikaa naye kwa mazungumzo, ukazungumza naye usiku na mchana, ukaongea naye usiku wa manane, ukimweleza alivyo mzuri, ukimweleza alivyo na nguvu, yeye amebeba hatima ya roho zetu, yeye amebeba hatima ya maisha yetu, yeye amebeba usalama wetu. Hebu sema, ee Bwana Yesu, wewe ambaye ni jiwe kuu la pembeni, mchana wa leo nimekuja kwako, nimesikia habari zako, nimefahamu habari zako ya kwamba wewe ndio lile jiwe lililokataliwa na waashi, lakini Mungu ameliweka liwe jiwe kuu la pembeni. Ee Mungu uliye hai, nataka nijengwe na kuungamanishwa na wewe ili niwe hekalu lako, niwe nyumba yako. Mungu Baba ukae kwangu, Mungu Mwana ukae kwangu, Roho Mtakatifu ukae kwangu. E Bwana, mchana wa leo nakuomba usininyamalie, uyasikilize maombi yangu na sala yangu ninayokuomba juu ya imani yangu na roho yangu, ya kwamba ninataka nijengwe kwako Yesu. Najua nikijengwa kwako nitakuwa salama, nitakuwa salama, nitakuwa salama, nitakuwa salama. Ee Roho wa Yesu, nisaidie, nisaidie, nijengwe hapo. Imani yangu, ushirika wangu, upendo wangu ujengwe hapo. Ibada yangu ijengwe hapo. Maombi yangu yajengwe hapo. Sadaka zangu zijengwe hapo. E Bwana, nisaidie, nijengwe hapo. Najua nikijengwa hapo sitapoteza, sitapata hasara ya chochote, ya chochote, ya chochote, ya chochote. Inua maombi yako kwa Bwana. Inua maombi yako kwa Bwana. Wakati bito linaimba, inua maombi yako kwa Bwana. Inua maombi yako kwa Mungu. Mchungaji amesema yale maombi unayoomba mwenyewe yanakuwa na maana zaidi kuliko yale unayoongozwa. Kwa hiyo ni vizuri ukaongea mwenyewe kwa Bwana. Ni vizuri ukaongea mwenyewe kwa Bwana. Ni vizuri ukaongea. Umepata ufunuo gani katika hiki ambacho Roho Mtakatifu ametufundisha? Umepata ufunuo gani? Umepata ufunuo gani? Umetiwa moyo kwa kiwango gani? Umetiwa moyo kwa kiwango gani? Umetiwa moyo kwa kiwango gani? Umepewa nguvu za kuendelea mbele kwa kiwango gani? Mwombe Bwana sasa kwa hicho ulichopokea hapo. Mwambie Mungu nisaidie, nataka nijengwe hapo kama Paulo alivyojengwa hapo. Hakuona shida pale alipopata hasara, hakuona shida pale alipokataliwa, hakuona shida pale alipokutana na dhoruba yoyote, kwa sababu furaha yake ilikuwa ni kukujua wewe na Ule uweza wa kufufuka kwako ilikuwa ni kukujua wewe, na kwa ajili ya hayo akayaona mambo yote yaliyokuwa faida kwake kuwa hayana maana kulingana na ule uzuri upitao kiasi aliyouona Yesu nao. Manto ramama lindaraboshe likarabababa. Yesu, hakuna aliyekukimbilia ukamtoa nje mikono mitupu. Hakuna aliyekuja kwako Bwana ukamkataa. Kila aliyekuja kwako ulimpokea, ulimkaribisha, ukamkaribisha mbele yako, ukamkaribisha mezani pako, ulimpa haja ya moyo wake, uliishibisha roho yake, uliishibisha mifupa yake, uliishibisha Roho Mtakatifu. Nami mchana wa leo nimekukimbilia, nataka nikuone Yesu, nataka nijengwe kwenye huo msingi imara, nataka nijengwe kwenye hilo jiwe kuu la pembeni ambalo liliandaliwa kwa ustadi mkubwa, jiwe kubwa la thamani nyingi, jiwe kubwa la thamani nyingi ambalo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Nataka imani yangu ijengwe hapo, nataka maombi yangu yajengwe hapo, nataka ibada yangu ijengwe hapo, nataka sadaka na matoleo yangu yajengwe hapo, nataka utumishi wangu ujengwe hapo, nataka nijengwe hapo ninapokutumikia, nataka nijenge hapo, nijengwe hapo ninapoifanya kazi yako, ninapowaeleza wengine habari yako, ninapozungumza habari za ufalme wako. Wewe utumishi wangu ujengwe hapo, imani yangu ijengwe hapo, utumishi wangu ujengwe hapo, maombi yangu yajengwe hapo. Manto robo sekete mando robo sakayamama likarabosa kayamama lindarabasekete. Hakuna waliojengwa hapo wakapata hasara, hakuna waliojengwa hapo wakajuta baadaye. Kila aliyejengwa hapo, Paulo akatuambia kwamba na uhakika anasadiki ya kwamba unaweza kukilinda kile alichoweka amana kwako, e Bwana. Maisha ya vijana yajengwe hapo, maisha ya mabinti yajengwe hapo, maisha ya watoto yajengwe hapo, maisha ya wamama yajengwe hapo, maisha ya baba yajengwe hapo, maisha ya familia yajengwe hapo, maisha ya kanisa yajengwe hapo, maisha yetu yote yajengwe hapo. E Mungu tusaidie, e Roho Mtakatifu tusaidie. Mimina moyo wako kwa Bwana, ongea na Mungu, ongea na Mungu. Maombi sio kuombewa, maombi ni kuomba mwenyewe. Maombi sio kukaririsha, maombi ni kuomba mwenyewe, ni kueleza haja ya moyo wako. Hakuna mwingine anayejua haja ya moyo wako isipokuwa ni wewe na Roho Mtakatifu peke yenu, ndio mnajua, na amekupa nafasi ya kueleza mbele yake, amekupa nafasi ya kuongea mbele yake. Hebu ongea ile haja ya moyo wako, mwambie Yesu, nakuhitaji, nataka nikae na wewe kwa mazungumzo zaidi, nataka nipate neema ya kuketi mbele yako e Bwana, unipe disiplini ya kutulia mbele zako unaponitaka nitulie e Bwana, unaponitaka nitulie, maana walioketi mbele yako hawakutoka mikono mitupu, hawakutolewa watupu e Bwana, walitoka na kitu e Mwokozi, walitoka na neema, walitoka na ushirika, walitoka na nguvu zako, walitoka na uwezo wako. Nataka nijengwe hapo Mungu, nikae na wewe kwa mazungumzo, ili ushirika wangu na wewe uwe imara, uwe bora, uwe imara kuliko ushirika wa yeyote, uwe imara kuliko ushirika wa chochote. Nataka wewe wa kwanza, nataka wewe rafiki yangu wa karibu, nataka wewe tumaini langu, nataka wewe msaada wangu, nataka wewe ngome yangu, nataka wewe kimbilio langu. Mandoroboshaka lababa mantaraboshaka, huisha roho yangu na nafsi yangu vikutumaini e Bwana, vikutumaini e Bwana. Ongea na Mungu kanisa, ongea na Mungu katika roho, ongea na Mungu katika roho. Unao muda wa kutosha tu, unao muda wa kutosha tu, lakini sijui roho yako inamhitaji Mungu kwa kiwango gani. Siwezi nikakusemea mpendwa, wewe ndio unajua, wewe ndio unajua kwamba unamhitaji Mungu kwa kiwango gani. Siwezi nikakusemea mtu wa Mungu, wewe ndio unajua kipimo unachotaka kupimiwa na Mungu. Wewe ndio unajua kipimo unachotaka kupimiwa na Mungu. Wewe ndio unajua, wewe ndio unajua, wewe ndio unajua. Na kwa sababu wewe ndio unajua, Mungu anataka uongee naye. Umwambie Mungu, nakuomba usiniache, nakuomba usinipungukie Bwana, nakuomba usinipungukie Mungu, Usinisahau. Mtu mmoja akasema, "E Bwana, nakuomba usinitelekeze, usinitelekeze Bwana, usiniache Mungu, usiniache." Mwambie Mungu, usiache roho yangu, nijapopita katika maji mengi, maji yasinigarikishe. Nijapopita katika maji mengi, usiruhusu maji yanigarikishe Bwana. Najua Paulo akasema, oh, mateso na dhiki vinaningoja. Paulo akasema mateso na dhiki vinaningoja, vinaningoja, vinaningoja. Je, umepata ufunuo huo kwamba mateso na dhiki vinakungoja? Mimi najua kwamba mateso na dhiki viko mbele yangu vinaningoja, lakini naiomba neema ya Bwana inisaidie, naziomba nguvu za Mungu zinisaidie. Najua, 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 najua ukitaka dhiki na mateso visikungoje, aidha uache njia, lakini kama utabaki kwenye njia, mateso na dhiki viko mbele yako vinakungoja. Nani atakusaidia saa ile? Nani atakuwa na wewe saa ile? Nani atakuokoa saa ile? Nani atakutia nguvu? Je,